Unakuta mama yuko vizuri kwenye kipato, Musa tu anajichangachanga taratibu, anajikokota.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo mama pale ndo anakuwa msimamizi wa shughuli nyingi hata katika utafutaji na nini. Then mama bwana mkubwa mama sasa ndo anafariki dunia. Huyu bwana mkubwa anabaki labda na watoto ama hata kama hawajapata watoto lakini walitafuta kwa pamoja. Utaratibu wake ukoje? Maana ni case chache ambazo anaweza kukutana nazo kwamba mwanaume analalamika kudhulumiwa mali na ndugu wa mkewe.
Mmoja ya warithi halali wa mwanamke anapokufa ni baba.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Na watu wengi sana kama ulivyosema wamekuwa ili jambo ni kama hawalichukulii kwa uzito.
Mm.
Sawa eh? Imekuwa mara nyingi wakiongelea wanaongelea kina mama peke yao kwamba pengine baba akifa mama ndo anatakiwa afanyeje, amrithi. Lakini position ya kwamba mama akifa baba amrithi, wamekuwa ni kama wanafanyaje, wanaisahau. Sawa. Lakini kama ilivyo kwamba mwanaume akifa mwanamke anaweza akamrithi, ndivyo ilivyo pia kwamba mwanamke akifa anaweza akamrithi.
Yeah. Baba anaweza kurithi.
Na hii pengine imekuwa ikisababishwa na nyinyi wanawake, Salma.
How?
Ya, ngoja nimalize. Nyinyi kwa maisha yetu mmekuwa mkiamini kwamba lazima sisi tutangulie kufa wanaume. Yaani mnaamini hivyo tu. Yaani wanawake wenyewe hata mkiwa kwenye ndoa anaamini kwamba wewe Musa wewe ndio unatangulia yani.
Ndio utawaza.
Yaani yeye anajua hivyo.
Alafu wote.
Ndio maana hata kwenye stori zenu mkiwa mnaongeongea mambo ya maendeleo nini, unaweza kukuta nakwambia kwa mfano ukifa unaweza ukaniachaje? Umejuaje kama mimi natangulia?
Good morning. Habari za asubuhi.